Wakati ulimwengu unaelekea kusherehekea siku ya watu wenye ulemavu, kanisa la ACK eneo la Kikuyu lilipatia fursa jamii hiyo kuonesha ujuzi wao wakati wa ibada, ambapo kanisa limetajwa kuwa mojawapo ya chombo bora cha uhamasishaji kwa watu walio na ulemavu kwa kuwa linajumuisha watu katika tabaka zote za maisha. Mchungaji Nelson Mushai ameongeza kuwa kama kanisa wameanzisha mradi ambao unalenga kusaidia na kuboresha maisha ya watu walio na ulemavu. Kulingana na wao, kupata fursa kama vile kuhudumu makanisani ni thibitisho tosha kwamba kanisa limekumbatia wale walio na uwezo tofauti na liko tayari kusaidia katika uhamasishaji kwa jamii nzima.
We don't want your sympathy. Hiyo ndio hatutaki. Hatutaki kuhurumiwa. Huruma tulipata pale Kalvari. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka opportunities. Bwana Yesu asifiwe. Hello, we want opportunities. Mtupatieni kazi, tupeni kazi, include us in the daily activities.
Today is a national day celebrating people, persons with disability. As a church, we are not left behind because the nation is celebrating them. And as a church, we give them an opportunity to showcase, to do the readings, to preach, to pray, and also to worship their Lord, because they are also equally important as all of us.
Kwingineko, mtazamaji, wazazi na walezi wameshauriwa kuchukua tahadhari kubwa kwa watoto wao msimu huu wa likizo ndefu ili kuhakikisha usalama na ustawi wao. Akizungumza na waandishi wa habari katika maeneo tofauti.